Ambao mnatutazama na kutusikia kwa saa hizi au majira haya, nyote tunashukuru na kuwa pamoja nanyi, hata tunawasalimu katika jina tukufu na nzuri sana la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Amen.
Hapa studioni ambapo mnatutazama tunakuwa katika muda mzuri sana. Tumekuwa na waalikwa wetu hapa ambao ni watumishi wa Mungu, na hili si jingine, ni kanisa la watengenezaji ambao wanafanya kazi ya uhuisho na matengenezo. Tukiwa basi tumenuia ama tumepanga vizuri kuwaletea habari njema katika muda huu, lakini naona hapa karibuni kuna kuwa wageni ambao wamekuja hapa ili kusaidiana kuleta habari njema. Naomba basi tujieleze na mtuelewe. Mimi mnayetazama na kusikia naitika kwa jina la Seba Elia. Kwa hiyo basi pembeni yangu ninaona watu ambao ni watatu, kila mtu atajitamka, nikitangulia kwa huyu ndugu yangu. Habari yako?
Nzuri sana.
Haya basi, unaweza kuambia watazamaji na wasikilizaji majina yako na kazi unayoifanya.
Asante sana, nami namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kuwa nimepokewa. Mimi kwa majina ni Nzabonipa John. Mimi ni mwinjilisti wa habari njema ya uisho na matengenezo.
Ubarikiwe sana na Mungu akubariki. Haya ndugu yangu, ninamuona mzee hapo, karibu sana wewe ujifahamishe kwa watu ambao wanakutazama na kukusikia saa hizi.
Shukrani sana, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa wasikilizaji wapendwa wanaotusikia na kututazama. Kwa majina ni Baraka Augustin, nikiwa mwinjilisti kwenye ujumbe wa malaika watatu katika kazi ya uisho na matengenezo.
Ubarikiwe sana kabisa. Furaha yetu ni kuwa pamoja nanyi katika studio hizi. Nafikiri ya kwamba hata na watazamaji nao wanafurahi. Huko pembezoni kwa upande mwingine naona ndugu yetu naye, karibu kwa kujifahamisha.
Asante sana kwa wasikilizaji wetu. Mimi naitwa John Jean Baptiste Ulinzi, nafanya kazi ya uinjilisti katika siku hizi za mwisho, yaani tukihusika na matengenezo na uhisho au uamsho ambayo watu wengi wanajua hivyo.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Basi ni furaha yetu kuwa pamoja nanyi katika studio hizi. Nikiwaona uso wangu na tabasamu sana kwa kuwa ninakaa pamoja na watumishi wa Mungu. Bila shaka na wewe mtazamaji na msikilizaji uwe chonjo basi ili tusikie ni nini wageni wanatuletea saa hizi. Haya basi, swali langu la kwanza, ninawaona hapa, mlikuwa na mpango gani wa kututembelea katika studio hizi na mlinuia nini ya kumfikishia mtazamaji na msikilizaji? Haya.
Okay, kwa mtazamaji wangu na msikilizaji, ambacho tumenuia ili tuweze kuwafikishia na kuwaletea ni kwamba tujiulize kuhusu ubatizo wa kweli. Ubatizo wa kweli ndiyo kabisa imekuwa chanzo cha kutuleta hapa kwenye studio.
Ubarikiwe sana kuhusu ubatizo wa kweli.
Wa kweli.
Kumbe haya basi mimi nitakuja haraka. Unaniletea shauku ya kuuliza.
Ndio.
Nitauliza kabisa, ingalau mtachangia kwa kuyatoa majibu ili tuendelee kunenepa na kunufaika na kupata bahati ya kuelewa. Sababu gani kuzungumza kuhusu ubatizo wa kweli? Kwa nini unaleta mada hiyo?
Okay, kwa kweli kwa kuwa neno la Mungu ni ngao ya mwaminio, sisi tunaongea kama vyombo. Ningeona kweli tungependelea kwanza tuweke ombi, tumtangulize Mwenyezi Mungu.
Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Karibu sana mwalimu.
Asante. Asante Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa muda huu ambao umetuandalia ili tuweze kuwa mbele ya wasikilizaji na watazamaji tukiongea neno lako. Tunakuomba uvuvio wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi, wasikilizaji wetu wabariki, nasi tubariki, neno hili litokoe wote kwa pamoja. Tumeomba katika jina la Yesu.
Amen.
Asante sana. Baada ya kuwa tumepokea swali kutoka kwa mtangazaji wetu ni kwamba wakituuliza kwamba ubatizo wa kweli ni nini? Hapa tunavyoona Kristo mwenyewe, yaani Mwokozi aliyetukomboa kutoka katika utumwa wa dhambi, amefanya ubatizo kuwa ishara na ishara ya kuingiza wanaume na wanawake katika ufalme wake wa kiroho. Ndiyo chanzo cha kwanza, au tukisema ni kitambulisho, ID, identification ya kila mtu. Kila anapopokea ubatizo ni kwamba amepokea kitambulisho kinachomtambulisha kama raia wa ufalme wa Mungu.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Kumbe ni kama vile tu Yaani ni namna ya kuingia kabisa ili nawe uwe mwanamemba.
Asante sana. Ni uraia.
Ubarikiwe. Ni uraia.
Unajua kwamba mtu akiwa raia wa taifa fulani anapaswa kuwa na vitambulisho.
Haya, ubarikiwe sana kwa majibu, lakini nafikiri endelea kutuwekea basi, yaani nitarudi tu.
Asante. Aha, nikirudi hapo sasa tukisoma kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 13 na 3 mstari wa 13, tunaona kwamba Yesu mwenyewe akatoka katika Galilaya akateremka mpaka Nazareti huko kwenye Yordani, akamwendea Yohana ili abatizwe.
Karibu.
Yesu mwenyewe mwana wa Mungu ambaye hakuwa na kosa lolote, hakuwa na dhambi, lakini kwa kuwa amefanya msingi huo ili iwe msingi ulio imara wa kuwaingiza wanaume na wanawake katika ufalme wa kiroho, ilikuwa naye anatoka katika uraia wa kibinadamu, naye akaingia katika ufalme ule, akituandalia njia ili sisi tuweze kuingia katika ule ufalme. Ni Mathayo sura ya 3 mstari wa 13.
Amina, amina. Mathayo 3 mstari wa 13.
Ndiyo.
Matthieu 3 verset 13. Merci beaucoup. Asante sana basi, nashukuru. Ndi waalikwa wetu unajua bado wako hapa.
Ndiyo.
Naomba mzee, sijue kama kwa hili swali la kwanza kunaweza kuwa la ziada ama tuje basi kwa, lakini unaweza pewa kauli, hakuna ubaya. Kwa nini, sababu gani kuzungumza kuhusu ubatizo wa kweli? Ameeleza sahihi, lakini nafikiri unaweza kuwa na la kuongezea.
Ndiyo. Ingawa tunazungumza kuhusu ubatizo wa kweli, kama hivyo ndugu amesema, kuna namna tofauti za ubatizo kwa siku za leo.
Ndio.
Wamoja hubatiza katika maji mengi, kama hivyo kielelezo cha Yesu Kristo. Ndugu ameweza kutoa shahiri Mathayo sura 3 mstari wa 13. Ameenda kwenye maji, kwenye Jordani, kwenye mahali kunako maji mengi.
Tafadhali, unajua nitakuwa nikiandika mimi sababu nataka haya niyashike vizuri sana.
Lakini kwa leo ndiyo
Unasema ni nani, verse gani au shairi gani?
Mathayo sura 3 mstari wa 13.
Ndiyo, Mathayo 3:13.
Hapo Yesu ndiye kielelezo, ndiye mfano wetu. Ameenda kwenye maji mengi katika Yordani. Ndiyo maana tunasema kuhusu ubatizo wa kweli, sababu kuna wengine wenye kukamata maji ndani ya birika wananyunyiza kwenye kichwa wakizani kama wamebatizwa, na wengine hupigwa fimbo, huchapwa fimbo, wanasema huo ni ubatizo. Wengine hata wanapitishwa ndani ya moto wakisema hiyo ni ubatizo. Ndiyo maana mada ya leo imetuhusu sisi kuweza kutambua ubatizo wa kweli ni upi. Hayo yote tutaweza kuyatambua tukifuatanisha, tukiorozesha ubatizo, lakini tutafute ubatizo wa kweli kimaandiko kama hivyo Yesu Kristo yeye mwenyewe mfano wetu.
Asante sana. Ni kusema ya kwamba ni kugundua ule ubatizo wa kweli tayari ni ule ambao una msingi katika maandiko. Kama nimefuata vizuri kauli yako.
Maandiko ndiyo kabisa.
Barikiwa sana mwaliko wetu, asante sana. Karibu yangu kuna ndugu mwingine kwa hili swali la kwanza, sababu gani kuzungumza kuhusu ubatizo ule wa kweli? Naye anaweza kuwa na kauli kuwa open. Asante sana.
Asante sana, nami nashukuru sana kwa swala ambalo limekuja kuhusiana na maongezi ambayo tulionayo kuhusiana na jambo la ubatizo. Ubatizo kwa kweli ni jambo jema sana ambalo limefanyika na Yesu Kristo, lakini watu wengi sana wamefanya mambo isivyo, wamefanya mambo kinyume na yale ambayo yangeweza kufanyika. Kwanza ni kwamba ubatizo ni jambo ambalo linatakiwa watu waweze kulielewa vizuri kuhusiana na lile ambalo alilolisema Yesu Kristo. Amesema ya kwamba kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 28 fungu la 19 akasema ya kwamba mwafundishe kuyashika yale yote niliyowafundisha. Maana yake ni kwamba watu wanabatizwa, lakini kuyashika yale ambayo Yesu amewafundisha wanafanya kinyume na yale. Pili ni kwamba kitabu cha Warumi kinasema ya kwamba sura hiyo ni 2 inasema ya kwamba ubatizo una manufaa au ubatizo unakuwa na manufaa wakati wote ambapo watu wanazishika amri zake.
Amen.
Kumbe ubatizo wote ambao unaofanyika na watu hawakubali kuzitii amri za Mwenyezi Mungu, maana yake ni kwamba ule ubatizo ni fake, yani ni ubatizo ambao sio mzuri. Asante sana.
Ni kwamba tukiongezea, wanaposema ubatizo wa kweli, ina maana kwamba kuna ubatizo usio sahihi,
Kuna ule usio wa kweli.
usio wa kweli. Ingawa watu wengi kwa kweli wanajua kwamba na kujiamini kwamba wamebatizwa, lakini huo ubatizo una mashaka Kwa sababu haufuatani na jinsi Kristo mwenyewe alivyobatizwa. Ndio maana tukaandaa mada inayohusu ubatizo.
Asante sana. Haya. Kuhusu mada yetu, mtazamaji wetu na msikilizaji hapa kwenye studio hizi ambao nawafuata na kuwaandama waalikwa wetu wazuri sana, na sauti unayoisikia ni watengenezaji ambao wanafanya kazi ya usho na matengenezo. Katika mada nzuri sana ambayo inasema ndugu yetu anatuambia sababu gani
Kuna kubatizwa, ubatizo wa kweli.
ule ubatizo wa kweli, ubatizo wa kweli. Umeleta mada nzuri sana au mazungumzo mazuri sana au deba nzuri sana.
Ndiyo. Kwa kweli.
Yaani ni kitu kizuri sana kukifikiria. Nimekuwa basi na swala la pili. Sijue kama nitakuwa nimewasumbua watumishi wa Mungu ama hapana.
Hapana, usijali, sisi tuko tayari kwa kujibu hayo.
Asante sana, ubarikiwe.
Asante.
Nauliza ndugu yetu, kwa nini sababu gani naweza kusema sasa ubatizo ni nini? Sijue kama mtazamaji na unaweza kunisaidia kusikia. Nauliza watumishi wa Mungu hawa, sasa ubatizo ni nini?
Okay, wanaposema ubatizo, maana yake ni kuzamishwa katika maji, au mfano mwingine ni kuzika.
Ni kuzika.
Wakati mtu amekufa, kuzikwa. Tasoma kitabu cha Warumi sura yake ni ya 6 mstari wake ni wa 4, panasema kwamba labda tungeweza kulisoma kwa sababu watazamaji wetu nao waweze kuelewa kwamba hayo kwa kweli yanayotamkwa yanasomwa vizuri.
Ndiyo kabisa.
Panasema kwamba mstari wake ni wa 4, panasema basi tulizikwa pamoja naye katika maji.
Ndiyo.
Tumezikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende kwa upya wa uzima.
Amen.
Kwa hiyo ubatizo maana yake ni kuzamisha ndani ya maji.
Amen. Ya maji.
Kwa kauli nyingine ni kuzikwa. Yaani mtu akizikwa ni kwamba maji yawe kaburi. Ndio maana Yesu kamwambia Nikodemo sura yake ni ya 3 Yohana, anasema kwamba usipozaliwa na maji, usipozaliwa na maji, ni kwamba mwanamke akiwa mjamzito, mtoto huwa tumboni lakini haonekani.
Na maji. Ndiyo.
Lakini mama anajua kwamba mimi ni mjamzito. Watazamaji hawajui ni kitu gani kitazaliwa humo. Anapozaliwa ndipo anajua kwamba amezaliwa ni mara ya kwanza. Lakini Yesu yeye anatuambia tuzikwe katika maji halafu tufufuke tukiwa katika upya wa uzima.
Amen.
Asante sana.
Amen, amen. Haya basi, unajua ya kwamba umenipandisha sana mwalimu.
Ndiyo kabisa.
Asante sana. Unajua unaposema ya kwamba ni kuzaliwa mara ya pili. Ndi kuna quotation moja, paragraph moja ambayo nimewahi kuisoma katika kitabu ambacho kinaitwa True Revival.
Ukweli wa
Ule kama ni uhuisho wa kweli.
kweli, sawa sawa.
Wanasema revival ni paragraph, ni page ya 7, paragraph ya 4, is being born again.
Yes.
Ukisema uhuisho ni kuzaliwa mara
Ni kuzaliwa mara
Ya pili, ndio.
ya pili. Revival is being born again. Ina maana ya kwamba kumbe uhuisho ni kuzaliwa
Ya pili.
Ya pili.
mara ya pili ni mubarikiwe sana.
Uisho.
Nimeona mwalimu hapa amekuja tayari akiwa na ndiyo ni au ni kufufuka nikija.
Au ingawa nakuja tu, au ni kufufuka. Kwa maana injili ikija inatukuta, utasoma kwamba katika kitabu cha Waefeso 2 inasema kwamba nasi tulikuwa tumekufa kwa sababu ya makosa na dhambi zetu, lakini injili inapotugonga inagonga moyo, tunakufa halafu tunazikwa pamoja na Kristo, ndipo sasa tunafufuliwa pamoja naye kadhalika. Asante sana.
Asante sana kabisa. Ni kwa swala ambalo linasema sasa ubatizo ni nini?
Nini?
Karibu sana.
Hakika ubatizo ni kuzaliwa mara ya pili.
Amen.
Tunapozaliwa mara ya kwanza, mtoto hutoka tumboni mwa mama. Yeye anatoka akiwa na maungo yote ya mwili na hutoka ndani ya tumbo na kuonekana kama ni kiumbe ulimwenguni kipya.
Ndio.
Kiroho kumbe nayo kuzaliwa mara ya pili, yaani ubatizo ulio na ubatizo wa kweli ni kuzamishwa ndani ya maji mengi. Maungo yote yanaingizwa ndani ya maji, na hapo Mtu anapotoka ndani ya maji, yeye mwenyewe ameweza kuonekana kama amebatizwa kwa ukweli.
Amen.
Na ndiyo maana kuliweza kupatikana tofauti kati ya ubatizo wa kweli na ubatizo haramu.
Asante.
Amen. Ubarikiwe sana. Nimeona ndugu yetu hapa karibu kama ana la ziada, ni karibu kwako.
Asante sana.
Ndiyo.
Wanaposema ubatizo kwamba ni badiliko, yaani sio kwamba mtu aonyeshe ishara ya kwamba mtu ameingia majini, hapana. Bali inatakiwa liwe badiliko litakaloanzia moyoni.
Amen.
Sasa baada ya kuwa limeingia moyoni, litadhihirika kwa watu kwamba huyu mtu kwa kweli amebatizwa. Kama alikuwa na mlevi akawa ameacha kulewa, kama alikuwa mzinzi akawa ameacha kuzini, kama alikuwa yeye anafanya dhambi nyingine anatengana nazo. Ni ishara ambayo itakayodhihirisha kwamba huyu mtu kwa kweli amefanyaje, amebatizwa. Kwa
Amebatizwa.
Amen.
kuwa ni alama, ni ishara ambayo iliyodhihirika kwamba ameingia majini, lakini tu badiliko lianzie huko moyoni mwake, ndio ubatizo wa kweli. Asante sana.
Ubarikiwe sana kabisa.
Na hapo tunaweza kusoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ni ya 3 mstari wa 21, 21.
Ninaona mtu wa Mungu amepata kitu. Ndiyo.
21 inasema, Petro wa kwanza 3:21 au 21, maandiko yanatuonyesha kwamba mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi, siyo kuweka mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu kwa kufufuka kwake Kristo Yesu.
Oh.
Amen.
Amin. Mubarikiwe sana, mubarikiwe sana kwa, unajua, ili tusimpeleke sana mtazamaji na msikilizaji, verse hizi ambazo au shahiri hii au haya hizi ambazo mnazitoa, nasikia nimejengeka kabisa katika yale maneno ambayo mmesema ya kwamba ni uraia.
Asante. Ndiyo.
Asante sana. Mmesema ya kwamba ni kuzamisha majini, maungo yote yanazamishwa wapi?
Majini.
Majini. Na mkasema ya kwamba Yesu naye amezamishwa na yeye ndiye Mwokozi na Bwana wetu.
Ndiyo.
Na mnasema kinachoonesha ya kwamba mtu amebatizwa ni kuzishika amri za nani? Za Mungu.
Za Mungu.
Nimepata kitu humu ndani. Mnasema ya kwamba tena ni badiliko ambalo linaanzia moyoni.
Ndiyo.
Mubarikiwe sana.
Asante.
Sijue kama mnaweza kuniruhusu niendelee basi na haja zangu ili muda huu tuweze kuukomboa vizuri sana.
Basi unaweza ukauliza.
Mbona kuna aina nyingi za ubatizo? Ubatizo wa kweli ni upi? Nauliza watu wa Mungu, mnaona kwenye tumebarikiwa, tumepata waaliko wazuri sana ambao wamejitoa kwa kuhubiri habari njema na kuwaletea watu ule ukweli ili watu wasije wakaangamia siku ya mwisho.
Asante sana.
Nakuja na swali la tatu, mbona kuna aina nyingi za ubatizo? Ubatizo wa kweli ni upi au ni gani? Ubatizo wa kweli ni wa namna gani? Ni wa wapi?
Kwanza tunapojibu kwa njia ya mkato kabisa ni kwamba kumwiga Yesu ni kwamba Yesu alibatizwa akiwa mshika sheria.
Karibu. Asante.
Kwanza ubatizo ambayo sio halali ni kwa kuwa watu wengi wanabatizwa bila kushika amri.
Oh.
Unajua wengine wanakuwa ni kama marafiki wa dini lakini hawazishiki amri za Mungu.
Ndiyo. Oh.
Ndio maana kitabu cha Warumi sura yake ni ya 2 mstari wake ni wa 25 au 25 wanasema kwamba kutwahiri kwa faa ikiwa mtu ni mshika sheria, lakini usiposhika sheria tohara yako haina kazi.
Amen. Haina kazi.
Hiyo ndio ya kwanza ya kuonyesha kwamba watu wanapovunja amri za Mungu ubatizo wao haufai. Pili ni kwamba watu wanabatizwa kinyume na Yesu Kristo aliyezamishwa ndani ya nini?
Jamani.
Ndani ya maji.
Ni maji.
Hiyo ni kwamba ni ya pili, ni kwamba kushika amri za Mungu kama Yesu alivyoshika amri.
Amen.
Ya pili ni kuzamishwa katika maji. Ya tatu ni kwamba mtu akibatizwa, yani ubatizo wa kweli ni kuonesha tabia iliyo ndani ya Yesu Kristo.
Ubarikiwe sana. Ndiyo, ninaendelea kuwakumbusha watazamaji na ndugu zetu hapa kwamba nilikuwa nimeuliza watumishi wa Mungu, mbona kuna aina nyingi za ubatizo? Ubatizo ule wa kweli ni upi? Karibu sana ndugu yangu huyu wa karibu yangu, una kauli kuhusu swala hili?
Asante. Kwenye kitabu cha Yohana sura yake ya 3 fungu la 5, Yesu kuna maongezi aliyokuwa nayo pamoja na huyu ndugu ambaye ameongea naye Nikodemo, akasema
Ndiyo.
Nikodemo.
ya kwamba Yesu akajibu, amini amini na kuwaambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Maana yake ni kwamba watu wengi sana huwa wanazaliwa kwa maji, lakini hawazaliwa kwa Roho. Kumbe na Roho nayo inafanyaje?
Inabidi za.
Inatakiwa kwamba iweze kudhihirika.
Amen.
Sasa Hizo batizo zote ambazo zinazilika katika ulimwengu huu nyingi zinafanyika kupitia maji tu, lakini sio kwa roho.
Maji tu. Oh, ni mfano tu.
Kumbe na roho inatakiwa kwamba ifanyeje, iwepo, alafu ndio ubatizo uwe umekamilika. Sababu Yesu anasema kwamba ubatizo kwa maji na kwa roho. Asante sana.
Asante sana pia na mimi ndimi nakushukuru sana kwa majibu. Karibu mzee, naona swala hili sijue kama nikumbushe tu kidogo, ni mbona kuna aina nyingi za ubatizo. Ubatizo wa kweli ni gani? Wewe una kauli hapa.
Asante sana. Hakika kweli ubatizo wa kweli ni kupitia maji, lakini maji hayaondoe uchafu wa mwili, lakini ni namna ya kuonesha kama mtu ameweza kugeuka kiroho, ameweza kupokea uhuisho, ameweza kuwa mtu mpya.
Ndiyo.
Na ubatizo huo tunapopita katika maji mengi, umeweza kuupokea ubatizo wa ukweli. Ile ni kinyume ya watu wengi wanaosema wamebatizwa ijapokuwa wamenyunyizwa maji kwenye kichwa. Hiyo sio ubatizo wa kweli. Wameweza kutendewa mambo fulani, kupitishwa ndani ya moto kama hivyo tuliweza kusema mbeleni. Ubatizo wa kweli ni kuzishika amri za Mungu, unapata kupokea uhuisho, na unapopata uhuisho ndio hapo umeweza kuwa kiumbe kipya katika roho. Asante.
Ubarikiwe sana kabisa. Hebu niende haraka ama niende kasi, ni nakuja na swala jingine naliita la nne, ni kwamba mbona wengi wanafanya sherehe baada ya kubatizwa, yaani baada ya ubatizo. Mambo hayo ni halali, mambo hayo ni ya kweli. Hizi sherehe za ubatizo mnaweza kuelezea watu nini?
Mimi nikiwaambia kwamba hawamuigi Kristo. Yesu Kristo mwenyewe, ukisoma kitabu cha Mathayo sura yake ya 4, kinatuonyesha kwamba baada ya ubatizo wa Yesu mwenyewe alishika njia akaenda jangwani huko ili ajaribiwe na shetani.
Ndiyo. Ndiyo. Baada ya kubatizwa.
Ni kwamba baada ya ubatizo wa Yesu, Yesu hakwenda kutafuta sukari awapatie wabatizaji wake, hakufanya sherehe na kusonga ugali, bali yeye alipeleka kwenda kufunga kwa sababu alikuwa ameanzisha mapambano dhidi ya shetani. Ndio maana maandiko yanatuambia kwamba yeye avaaye akiingia vitani asijisifu kana kama kwamba ameshinda vita.
Ameshinda vita.
Ndio maana hayo ni kinyume.
Ndiyo.
Nikiongea kwa sababu labda watazamaji wetu wasione kwamba tumepeleka muda sana, ni kwamba wale wanayofanya sherehe za ubatizo ni mapokeo ya dini.
Ndiyo.
Asante kabisa.
Dini ndilo limepokea kwa sababu wameona kuna chakula humo. Ili kuna chakula, lakini askari akipewa sare za vita yeye hasherekei, bali anayesherekea ni yule ana staff. Akiona staff yake tunaweza kusema kwamba amepata pension, ametoka jeshini bila kupigwa risasi, huyo ndiye anafanya sherehe. Lakini wakati wote askari akiingia mapambano hana sherehe kwa kweli.
Kabisa.
Hapo mtalisoma katika kitabu cha Warumi sura yake ni ya 10 mstari wake wa kwanza na hadi mstari wa pili. Ni kwa sababu wanadamu walivyomjua Mungu, lakini wao wenyewe wakajibunia haki yao wenyewe.
Kabisa.
Ndio maana kusherekea ni sehemu ya dini, lakini sio katika maandiko.
Amen.
Ubarikiwe sana kabisa. Haya ambayo nayasema ni Wafalme wa Kwanza. Hatuwezi sherekea na ni mwanzo wa vita. Kumbe kubatizo ni kuanza vita na
Vita,
Vita, mapambano
shetani, ni
mapambano dhidi ya shetani
makali
kuweka wazi uadui wako na
na shetani
na shetani.
kwa hiyo ni kama vile askari anapoenda anza vita
asijisifu.
asisifu ushindi. Wafalme wa Kwanza 20 mstari wa 11 ni hapo watapata, wanasema tu huo mstari uko hapo, wanasema hivi mfalme wa Israeli akajibu akasema, mwambieni avaae asijisifu kama avuaye.
Inasema
Ni kama mtu anavaa mavazi ya Ukristo kwenda kupiga vita na
Na shetani.
Na shetani.
Kwa hiyo ushindi ni baada ya kushinda vita. Ninaona ndugu yetu hapa utaongea mawili matatu kuhusu hizo sherehe ama tunaweza kupita. Karibu sana.
Ndiyo, aksanti. Ni kweli ubatizo huu ama mambo haya ni mambo haramu. Yule anayeweza kuingia ndani ya maji kweli ameanza vita.
Ndio.
Ni kusema anapotoka vitani ndipo anaweza kushukuru Mungu, lakini wakati wa kuingia vitani sio wakati wa kuweza kuonesha kama wewe umekuwa mshindi.
Ubarikiwe sana. Tunaweza songa mbele.
Sijue ndugu yetu una la kuongea, karibu sana, karibu.
Asante. Nami nina la ziada, kwa kuwa Yesu wakati alipotoka majini, hakuna sherehe iliyofanyika hapo, na tena alikuwa mfalme wa mbinguni.
Hakuna mfalme. Ndiyo,
Angekuwa na watu wengi sana ambao wangekuja kuhudhuria na kusherekea namna alivyokuwa akibatizwa, lakini jambo hilo halijafanyika.
ndiyo, ndiyo.
Sasa sijue mahali gani ambako hao watu huwa wanatoa kwamba wafanye sherehe baada ya kuwa wamefanyaje, wamebatiza. Lingine ni kwamba watu wanapofanya sherehe kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 15 fungu la 7 kuna jambo alilolisema Yesu akasema ya kwamba enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hao wenye heshima kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ndiyo, Mathayo 15. Ndiyo. Yo. Yo.
Maagizo ya wanadamu. Maana yake ni kwamba kwenye kitabu cha Timotheo Paulo akasema ya kwamba watu watajitafutia walimu makundi makundi wanaolingana na tamaa zao, yaani ni tamaa za watu zinazowafanya kufanya sherehe, sio kwamba ni ubatizo wa kweli. Asante sana.
Nikirudi hapa tukisoma hata kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 3 mstari wake ule wa 8.
Karibu sana.
Yohana alibatiza watu wengi alipokuwa huko nyikani, alafu maelekezo aliyowapa hajawaambia kwamba nendeni mkafanye sherehe, bali aliwaambia kwamba nendeni basi kazae matunda yapasayo
Wengi sana. Ndiyo.
Toba.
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 Ni kwamba wazae matunda, ila sio kwamba
Amen.
Toba.
nenda kafanye nini sherehe.
Sherehe.
Sherehe. Amen.
Hizo sherehe sasa tunapoiga Yesu Kristo na Yohana Mbatizaji ambaye ni mfano wetu wa siku hizi aliyeandaa kuja kwa Kristo mara ya kwanza, na sisi tunaandaa watu kwa marejeo ya Kristo mara ya ngapi?
Mara ya pili.
Mara ya pili.
Amena.
Wale ambayo tumewabatiza tunawaambia kwamba nendeni mkazae nini?
Wazae matunda.
Matunda. Kwa hiyo Yohana hajawafuata waliko ili wamsongee ugali, ili wafanye sherehe, bali aliwaambia kwamba hata mkienda huko, aliye na kanzu mbili ampe asiye na nini, asiye na kanzu, na mwenye vyakula vivyo hivyo afanye vivyo hivyo.
Matunda. Kabisa. Asiye nayo.
Hivyo ndio ubatizo. Kwa hiyo ni kutesa nafsi zetu ili Kristo atukuzwe ndani ya maisha yetu.
Amen.
Barikiwe sana.
Ubarikiwe sana kabisa. Nafikiri na nasikia ya kwamba ninakuja kutosheka kuhusu swala hili vizuri sana, na sisi tunaandaa watu kwa kurejea kwa nani?
Kwa Kristo.
Kwa Bwana Yesu. Kumbe tuende tuzae matunda sisi washiriki.
Ndiyo.
Ubarikiwe sana. Kumbe ni haramu kabisa kwenda kufanya sherehe, ni mapokeo.
Ni sherehe za ulafi tuseme hivyo.
Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Kwa kwenda basi kwa kwenda mbio sana hizo sherehe tunaona ya kwamba ni mapokeo. Swali la mwisho.
Ndiyo.
Ni nini ambacho kinatakiwa ili watu ndivyo wawe na mwelekeo wa kweli kuhusu ubatizo wa kweli?
Tukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 11:28, Yesu anawaita wanaume na wanawake kumwiga yeye. Munifuate mimi.
Amen.
Jinsi Yesu alivyoanza ubatizo wake, tumwige.
Tumwige.
Alivyotoka majini, tumwige.
Amen.
Kwa hiyo katika sherehe alizozifanya tumwige yeye, na ndipo Paulo anasema kwamba munifuate mimi kama nilivyomfuata nani? Kristo.
Amen.
Ndivyo maana tumesoma hiyo Mathayo. Watu waige, waangalie katika maandiko matakatifu, waone kwamba wanavyo imani yao kwamba imejengwa, imelingana vizuri na imani ya Yesu Kristo.
Mubarikiwe sana. Asanti sana. Sijue kutakuwa basi sekunde sekunde kwa kumalizia malizia kabisa mada yetu. Sijue mzee ana nini na baadaye ndugu yetu atafuata, basi tutakomea.
Waebrania sura 12 mstari wake ni wa pili, tuonesha kama Yesu Kristo ndiye mwanzo wa imani yetu na ndiye hitimisho ya imani. Ni kusema kama tujifunze kwake jinsi alivyobatizwa katika maji mengi, ni sherti nasi tuweze kubatizwa katika maji mengi, na pia tumfuate yeye ndiye kielelezo chetu, hakuna mwingine ila yeye mwenyewe.
Asante sana kabisa. Karibu kwa kumalizia.
Kwenye kitabu cha Mathayo 28 fungu la 19 Yesu akasema kwamba basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkibatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amen.
Kumbe Yesu
Amen.
Amen.
bado angali na sisi mpaka mwisho wa dahari.
Amen. Kumbe kubatiza ni katika jina la Baba, jina la Mwana
Haijatosha.
Na Roho Mtakatifu.
na Roho Mtakatifu, sio majina.
Sio majina.
Katika jina.
Na Nimeshukuru sana mtazamaji wangu na msikilizaji wetu, ni kwamba unaowafuata ni watengenezaji wanaofanya kazi ya usho na matengenezo katika ile mada ambayo inaongea kuhusu ubatizo wa kweli. Basi yalikuwa maswali tofauti, umesikia ndani kinagaubaga, na tumeweza kabisa kupata bahati ni kwamba kubatizwa ni kuwa na uraia wa mbinguni. Asante sana. Na tuliona ya kwamba inabidi mtu anapobatizwa azamishwe majini, kwa sababu Yesu naye alifanya nini?
Alibatiza
Alizamishwa. Tumepata ya kwamba ni badiliko linaloanzia wapi?
moyoni.
Moyoni. Because revival is being born again.
Amen.
Kubatizwa ni uhuisho, ni kuzaliwa mara ya ngapi?
Mara ya pili.
Mara nyingine.
Tunawashukuru sana na msiendelee kuondoka kwa mazungumzo yetu ambayo ni mazuri sana. Hawa ni watengenezaji kama vile tulijieleza. Usichoke kutufuata, bonyeza kabisa unapofungua video hizi ili uendelee kunufaika na yale ambayo yanaendelea kufuata. Basi tutafunga kwa ombi. Karibu ndugu yetu ambaye.
Shukrani kwako Baba Mtakatifu, sababu mapendo yako kwetu yamedhihirishwa kwetu, na ndiyo maana umeweza kutuonesha njia ya kuingia katika ufalme wako tukiweza kuzaliwa mara ya pili kupitia ubatizo. Hebu tunakuomba utupatie ubatizo wa kweli, Roho wako aweze akatupe kugeuka wapya. Ndio ombi letu katika jina la mkombozi wetu Yesu Kristo, amen.
Amen.